Ili ajue sasa ulimwengu ni kina nani. Ulimwengu ni sisi. Dogo, sisi ndo ulimwengu na mimi ndo ulimwengu mwenyewe.
Huyu aliyetoka hapa usimsikilize, nisikilize mimi. Kuna watu watafika hapa, usiseme kama kuna msiba, kwa sababu umeharibu wewe kwa kutangaza kifo cha kaka yako.
Lakini mimi sikutangaza msiba. Nimwambia tu mtu mmoja, halafu mimi namwamini hawezi kufanya chochote.
Huyo huyo uliyemwambia ndo aliyetangaza, mtaa mzima wanajua hapa kuna msiba.
Kwa sasa nitakiwa kufanya nini?
Lalfo. Na keep quiet, shut up your mouth, fuck you.
Wewe afu unadharau eh? Yaani nimekuangalia toka tunaanza safari mpaka sasa hivi. Sasa basi, kwa dharau uliyoionyesha sasa hivi, si tuendelea safari na wewe. Na nilikuwa nasubiri tu mdharau mtu wa mwisho. Hivi wewe kwa kuangalia unalingana na yule mtu? Mpaka unamdharau kiasi kile. Sasa basi, unaweza ukaenda mwenyewe, mimi siwezi kuongozana na mtu mwenye dharau.
Wewe jini wewe. Kumbe unaongea. Unaongea. Wewe jini unaongea. Wewe jini unaongea.
Fuata nilichokuambia.
Basi sawa, nimekuelewa.
Kumbe jini hata kupotea unapotea. Wewe jini Yuda Iskarioti, wewe jini Yuda Iskarioti. Kumbe ningejiongeza mapema ningekupiga hata mimba, ungepotea nao mimba yangu. Wewe tunatoka nyumbani tunatembea, kumbe na uwezo kuyeyuka nao. Hata sisi tungeyeyuka pale pale nyumbani tukafika kijiji cha Malenge tungerudi nikachukua ulisi wangu. Wewe jini Yuda Iskarioti. Ila ulimwengu shikamoo. Ulimwengu shikamoo. Nikirudi kwa wanangu kule stendi ya Kagongwa, stendi ya mabasi, naenda kuwasimulia kwamba wanangu we, nimekutana na ulimwengu. Nilikuwa nasikia tu asiyefunzwa na babaye ufunzwa na ulimwengu. Sasa hapa nimekutana na ulimwengu alichonifundisha. Ila kumbe ulimwengu ni mfupi, ulimwengu ana tumbo, ulimwengu mweusi. Ulimwengu, watu wafupi shikamoni, ni watu wafupi si watanii tena. Ulimwengu. Ulimwengu isije kuwa naropoka sasa hivi hapa karudi tena leo ataniua. Japo naona kizunguzungu. Bwana ningekuwa naona hata kihindihindi. Sijui hapa nafanyaje sasa. Kijiji cha Malenge niende peke yangu, nitafanikiwa? Sitofanikiwa. Ila sasa nikisema tena nirudi naukosa ulisi. Ulisi ni muhimu. Kiwanja sasa hivi Kagongwa kina bei, viwanja milioni 9. 8 wamekulegezea sana milioni 5. Alafu mimi nachukua uriski simple na nyumba ipo. Ile nabomoa najenga nyumba nyingine. Hapa sirudi nyuma. No kurudi nyuma, izi kusonga mbele.
Mkolosaizengo naye anacheka kufanya jambo ili apate ulisi, anafanya kila njia ili afike kijiji cha Malenge.
Dada, nikikuangalia sura yako ni sio ngeni kivile, ni ngeni ila sio kivile. Unaonekana wewe Sio mwenyeji, sio mgeni kwenye haka kamtaa. Mimi naitwa Nurat, ila wewe sitaki kukujua sana. Tutajuana huko eneo la tukio. Shoga yangu, mtaa tumefiwa, tuna msiba. Msiba mtu mwenyewe anayefariki anaitwa Budalo. Kafa mitaa hapo nyuma. Kwa hiyo wewe ukiwa kama mwanamke, mwanakijiji, mwanamtaa, unakaribishwa msibani. Sio unakaribishwa msibani, waga ni sheria. Kwa hiyo unatakiwa uje msibani, shoga yangu. Alafu unaonekana mbona mkimya sana. Muonekano wako kama vile umechachuka fulani, lakini kama vile hutaki kujionyesha kwamba kama umechachuka. Najua tukizoeana utaonyesha tu uhalisia wako. Tutakutana msibani. Utanitambulisha na jina lako unaitwa nani. Sasa hivi nina haraka. Hea hea huu mguu unavyouona. Niingie kwa Shabani, nitoke niingie kwa Mwajuma, nitoke niingie kwa Aisha, mpaka jambo likamilike. Kwa hiyo ukiona tu hii sura msibani, jisogeze nilipo shoga yangu.
We Kazungu,
Abe. Aya. Naam.
unaenda wapi?
Naenda wapi? Maswali gani hayo she? Eh? Mimi ni mtu mzima. I am a gentleman. Rasta man. Conquer the Babylon. Rasta man never die man. Na kwenda kwenye mahangaiko yangu.
Na hii kazi ya kuosha maiti unamwachia nani?
Najua una mengi atakuniambia huko ulikotoka na hapo ulipofika, kama umeolewa kama vipi. Anaonekana kama wife material. Kwa heri shoga yangu, bana najiongelesha mwenyewe, sina ongea na kioo.
Lakini dada, mimi humu sio mwenyeji. Na hata huo msiba sijui uko wapi.
Maskini kejeka pole. Dadangu. Msibani sipajui. Natamani ningekuwa kama wewe shoga yangu, lakini walimwengu wanachetua. Hey, shoga yangu walimwengu wao wajui vizuri eti hawajakuta anga zako, maana kuongea utajua. Msiba hapo kwa mzee Mkolosai. Ulizia tu kwa mzee Mkolosai wapi utaelekezwa. Utafika mpaka hapo.
Basi sawa. Ngoja nikabadilishe maana siwezi kwenda hivi msibani. Ili niutafute huo msiba ulipo.
Ulizia tu shoga yangu kwa mzee Mkolosai. Kila mtu anapajua kwa huyo mzee Mkolosai, maana hamna mzee Mkolosai mtaa mzima tofauti na yule mzee. Maana kawaachia wanaye ulisi wanayenyewe mabozozo. Wanachokifanya pale, udongo ukidondoka wanaufagia. Udongo ukidondoka siku moja wataala nje na wanaanza kupungua, wanaanza kufa. Kafa Budalo kesho atapata Akiza. Akitoka Akiza atapata Mkolosai. Nyumba inabaki nyeupe haina watu. Shogangu, mimi nisijimalize hapa, maana sikujui nijui. Naweza nikaa najimaliza kumbe bwanako ndo bwanangu. Aka tutakutana msibani.
Upendo umekauka, meza imejaa vita tupu paka. Tulianza kwa ndoto, tukaanza kwa upendo. Leo tunalala mgongoni, sababu sio fedha. Maneno ya choma kuliko visu vya chuma. Kila siku ni kesi, hakuna tena huruma. Marafiki wamejaa, lakini wote ni maadui. Kila mtu naongea, hakuna anayejua siri. Ndoa imegeuzwa uwanja wa mapambano, kila mmoja anajiona anaweza bila.
Bwana Shehe Hunter, hapo ndipo unaponichanganya. Sawe, look at me, eh? I am a beautiful. Unakuja kunipa kazi ya kuosha hii misukule ambayo mimi sijui wewe umeiua kwa makusudi gani.
Yaani unaniingiza kwenye dhambi ambayo sikuitarajia na najuta. Yaani ni aheri ningeokotwa hata na mama ntilie, ningepata hata faida ya kula ukoko, vipolo, lakini imekuja kupata hifadhi kwa mtu ambaye nakutana na matendo ambayo yamenizidi. Sawa eh? Haya, hapa nilikuwa natoka na miadi yangu. Sawa eh? Hapa lazima naishi kwa akili, kwa technique. Siwezi kutembea kila kitu. Haya, nitakuomba hela ya boxer. Nitakuomba hela ya boxer. Jibu ni hapana, siwezi nikakuomba. Kwa lazima niumize akili hata upande wa chuchuchu bebe bebe nisipate kuhangaika. Ndio maana chakalika, lakini wewe unanizuia na kunikalisha hapa yote vitu vyako. Haya, ndipo nakuzidi kuja kunichanganya. Wewe ni nani? Eh? Mamuma. Eh? Mosha maiti. Sikuelewi. Mchawi. Sasa hapo ndipo unaponiweka kwenye mtanziko, njia panda, na sina kukuelewa. Je, wewe ni nani? Mwosha maiti, mtunza maiti, shehe, mamuma, imamu. We bwana, hebu tueleweshane, nisije kuwa nakaa hapa na mtu hatari muda wote na mimi utani nitakufa, nitadedi. Napenda kula, napenda totos. I am a Sumba class.
Lakini si ulikubali kuishi na mimi? Na kama ulikubali kuishi na mimi, kazi zote za hapa nyumbani inabidi tufanye wote.
Agaya! We bwana, una roho ngumu, una roho ngumu kweli. Hata kama nilikubali kwa sababu ya miemko tu, nilikuwa sina pa kwenda. Ningekuwa na pa kwenda mimi nisingekuwepo hapa. Paka kuna wakati natamani hata nikale kwenye mapagale. Lakini likija swala kufikiria masela, wauni watanichemba kwasti. Sawa eh? Nitashikishwa kutwa, nitapigwa lola. Sawa, nitabaki nimelegea nimedema. Sawa eh? Nikasema hapana, natulia hapa hapa kwa Sheanta. Na kingine ambacho kijui, sawa nilikubali, lakini nitafanya shughuli zingine, kuosha vyombo, sawa, kufagia ndani, kutandika kitanda. Niko vizuri, sawa eh? I'm suitable for this. Sawa, lakini sio hii kazi. Hii ni dangerous zone. Na dunia ina siri, sawa eh? Hakuna marefu asiokuwa na ncha. Chenye mwanzo kisichokuwa na mwisho. Ipo siku mwisho wako utafika. Wananzengo, wananchi watajua kwamba wewe una roho ya kigaidi, unaishi na maiti ndani, Wagikulu, watoto, jinsia zote. Utachomewa kibanda. Na hata mimi kwa wakati huo na kwangu na waifu, watoto, children, sawa eh? Nitachomewa kibanda. Future yangu itakufa, utanirudisha nyuma.
Naona una maneno mengi sana. Hebu fata maji ndani tuoshe maiti.
Tupunguze kujiamini sana, maana ndo maana tuna fleli kwenye maisha yetu ya kila.